Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri, kipindi ukipendacho cha Nyota Zenu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman, niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa kuanza basi, kamata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa ni kidole kidogo ama kidole cha pete au kidole cha kati, kidole cha shada au kidole gumba. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki na utapata kufahamu basi wiki yako iko vipi, nini ufanye, nini uache, nini ushike, nini ukamate, ili mambo yawe mazuri kabisa. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, tunaanza kipindi chetu kwa utabiri wako wa wiki. Kama ilivyokuwa kawaida, unashika kidole chako chochote, aidha cha mkono wa kushoto au mkono wa kulia, kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba, halafu nitakwambia mambo ambayo yatakayokutokea kwa wiki hii. Tuanze na wale walioshika kidole kidogo kama unavyoona katika picha hapo. Mawazo yako uliokuwa nayo yatapingwa na wale uliokuwa ukiwategemea, kwa maana ya kwamba kama kuna mtu ulikuwa unamtegemea, basi mtu ule atapinga mawazo yako kwa kiasi kikubwa. Lakini pamoja na hayo, usife moyo, bado una nafasi ya kusema yale unayoona kwamba ni sawa. Usishindwe wewe mwenyewe, usishindwe kutimiza ahadi zako ambazo ulikuwa umejiwekea au umewaahidi watu. Hali hii inaweza ikakuweka pabaya kama ikiwa utashindwa kutimiza hizo ahadi, hasa wale wanaoendelea kusubiri yale ambayo uliokuwa umeyasema awali. Kwa hiyo kama ukiwa utashindwa kutimiza hizo ahadi, basi itakuweka pabaya sana, hasa yale ambayo ulikuwa umeyazungumza hapo awali au mwanzo, kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete kama unavyoona picha inavyoonyesha hapo, jaribu kujiingiza kwenye mawazo mapya. Jaribu sana kujiingiza katika mawazo mapya, katika mbinu mpya au katika mishughuliko mipya kwa kushirikiana na wengine. Kwa maana kwamba utakapojiingiza katika yale mawazo mapya, basi jaribu kushirikiana na watu wengine, na hii itakusaidia kupata ushauri na njia rahisi za kupambana na maadui zako. Utapata ushauri na njia rahisi na nyepesi ya kuweza kupambana na maadui zako. Wiki hii inaonekana ni wiki ambayo utakumbana na ugumu kutoka kwa mpenzi wako. Kama ulikuwa na mpenzi wako au mkeo au mumeo, utakumbana na ugumu huo. Jaribu sana kuwa mpole kwa maneno utakayotoa kwake yeye, kwa maana kwamba usiwe mkali sana. Kuwa mpole kwa maneno utakayotoa kwake yeye. Kinyume chake, basi unaweza ukaleta matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kama ikitokea wiki hii yale nilokuambia yakakutokea, basi jaribu kuwa mpole na utaona kwamba faida itakuwa kubwa sana. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi wewe nikwambie tu kwamba kuna jambo linaweza likakuingizia faida kubwa katika biashara zako au katika shughuli zako. Kuna jambo ambalo unaweza kulifanya likakuingizia faida kubwa katika biashara zako au katika shughuli zako. Kwa hiyo kuwa karibu na watu wanaokutafuta kama wewe. Kwa hiyo kama ikiwa watu wanakutafuta, basi uwe karibu nao kama wewe mwenyewe, na mambo yako yatakwenda vizuri sana. Familia yako katika wiki hii itakwama bila ya kuwa na msaada, na utajiona kama vile umeshindwa kufikia malengo yako, lakini wapo watakaokuja kukusaidia kwa masharti. Kuna watu ambao watakuja kukusaidia kwa masharti. Kubaliana na masharti yao na mambo yako yatakuwa mazuri. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, kadri utakavyojituma kufanya kazi kwa kasi au kwa bidii, ndio ambavyo utakavyokuwa umepata mafanikio. Kwa hiyo ukijituma sana, basi utapata mafanikio makubwa, na kasi yako inapozidi kuongezeka, na basi na mafanikio yatakuwa makubwa sana. Lakini jiandae na mafanikio ambayo hukuyatarajia. Kuna mafanikio yanakuja katika wiki hii ambayo mafanikio hayo hukuyatarajia. Watakaokuja kwako kwa nguvu ya kukudanganya, kwa maana kwamba kuna watu watakuja kwako kwa nguvu ya kukudanganya, hawatafanikiwa. Wale ambao watakaokuja na nguvu ya kutaka kukudanganya wewe hawatafanikiwa kabisa. Kwani mambo yako tayari yameshaonyesha mwelekeo, yale mambo yako, mipangilio yako tayari imeshaonyesha mwelekeo. Kwa hiyo puuza yote watakayoyasema, yale watakayoyasema jaribu sana kuyapuuza, wala usiyashughulikie, na hiyo itakusaidia sana katika mambo yako. Ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Kama ikiwa umeshika kidole gumba, Basi wewe nikwambie tu kwamba unahitaji uwe makini sana wiki hii. Yani umakini katika wiki hii ni jambo la muhimu sana. Kila jambo utakalofanya kwa niaba ya wengine, omba ushauri kwanza. Kuna mtego ya kukuharibia imewekwa, kuna mitego ambayo ya kukuharibia mambo yako imewekwa. Lakini tumia vizuri muda wako wa kufanya kazi, usichanganye na mambo binafsi, kwani maadui zako wanaweza kutumia nafasi hii kukuweka pabaya. Ule muda utakaopata utumie vizuri katika kufanya mambo yako binafsi, kwa sababu kuna maadui wanaweza kutumia nafasi hiyo kukuweka wewe katika hali mbaya. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi wewe nikwambie tu kwamba mipango yako ulioanzisha inaweza ikafanikiwa kama utajituma. Mipango yako uliokuwa umeanzisha itafanikiwa kama utajituma, lakini sio kutegemea misaada kutoka kwa watu wengine kama unavyodhani. Maanake unafikiria kwamba labda ukipata msaada kwa mtu mwingine ndio utafanikiwa. Hapana, jitume mwenyewe na mambo yatakwenda vizuri. Na wiki hii inaonekana kwamba una hamu ya mafanikio au utakuwa na hamu ya mafanikio ya haraka. Hata hivyo ni vyema ukawa na subira, kwani kila jambo litakwenda kwa wakati. Mambo yako yatakwenda kwa wakati au yatakwenda kwa mpangilio maalum. Ni kipindi cha wewe kuwa mvumilivu. Kwa hiyo jaribu sana uwe mvumilivu na uwe na subira na uwe na mawazo ya kuweza kusubiri, basi na utaona mambo yako yatakaa katika hali nzuri. Huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Kwa hiyo ukiyatekeleza hayo, utaona mambo yako yatakuwa mazuri na utapata mafanikio makubwa ambayo hukuyategemea.
Umesikia mengi kutokea kwa kibingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani umepata picha basi ya kujua wiki yako iko vipi, mambo gani uanze nayo, yapi uyaache yasubiri, lakini yapi utayafanya kwa baadaye. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Nitakuwa Dodoma tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2017, ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne, mpaka tarehe 4 mwezi wa tatu mwaka 2017, ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Na pale Dodoma nitapatikana Johari Guest House, eneo la Uhindini, jirani kabisa na Mkamba Lodge. Tabora nitakuwa kule tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2017 mpaka tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka 2017, na pale Tabora nitapatikana Tabora Rest House, eneo la Uzunguni, barabara ya zamani ya Urambo. Arusha nitakuwa niko kule tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 2017 mpaka Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017, na pale Arusha nitapatikana New Annex Hotel, inatizamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo sehemu zote ambazo nitakazotembelea mnakaribishwa kuja kuniona niwasaidie kutatua matatizo yenu.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Leo Maalim ana kitu anataka kutujuza. Labda wewe umeshawahi kujiuliza, na mimi kwa nafasi yangu nimeshajiuliza na wengine wengi tu. Hivi kwa nini tunakosa mafanikio? Nini kinasababisha mtu akose mafanikio yale ambayo yeye anayataka? Kuna vitu unatamani, umekuwa ukiwishi mara nyingi tu, lakini havitokei. Tatizo ni nini hasa? Na je, unayataka hayo mafanikio? Inasemekana eti kukosa mafanikio ni tabia. Tabia yako imefanya nini? Iko vipi? Tumsikilize Maalim Hassan Yahya Hussein apate kutupa majibu ya maswali mengi ambayo sisi mara nyingi tumekuwa tukijiuliza na tunahangaika kwelikweli kupata sababu ya kutokupata mafanikio yetu. Mimi namkaribisha Maalim atujuze. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Leo nina somo jipya, pamoja na kwamba wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza masuala ya mishumaa. Kama ikiwa utakuwa labda hukupata maelezo vizuri au hukuelewa vizuri, basi unaweza ukapiga namba za simu hizo halafu tukakuelezea kuhusiana na masuala ya mishumaa. Lakini leo nataka nimekutafutia somo moja zuri tu ambalo jepesi la kuweza kukusaidia wewe namna gani unakosa mafanikio kimaisha. Umewahi kujiuliza kwa nini wewe hupati mafanikio kimaisha? Mambo yako yanakwama na unakosa unachokitaka. Unajaribu kila njia kupata mafanikio lakini inashindikana.
Wewe mwenyewe ushawahi kujiuliza swali hilo? Maanake kila mtu anataka kupata mafanikio. Unaniangalia hapo, unataka upate mafanikio. Na ushajiuliza sana, hivi kwa nini mwingine anafanikiwa, mimi ninakosa mafanikio? Sasa leo nimeamua kwamba nikupe somo jepesi tu ambalo linaweza likakusaidia. Mojawapo ya mambo yanayokuangusha katika kupata mafanikio ni tabia yako. Tabia yako inaweza kukosesha mafanikio. Kitu chepesi tu, wala huhitaji kutumia dawa. Hii tabia yako inaweza kufanya ukose mafanikio. Ukifikiria kwamba unaweza ukafanya jambo, utafanya. Ukifikiria katika fikra zako kwamba mimi ninaweza kufanya jambo fulani, basi lile jambo litafanikiwa. Na ukifikiria kwamba huwezi kufanya jambo hilo, basi jambo hilo haliwezi kufanikiwa. Manake inategemea na ile mentality yako au akili yako. Hili jambo nitalifanya na litafanyika, basi utalifanya lile jambo na utafanikiwa. Lakini ukisema bana, hili jambo mimi naona kwamba kuna wasiwasi fulani hivi, nikilifanya hili jambo siwezi kufanikiwa, basi utakwama vile vile. Na vile vile majibu yanapatikana katika nyota na maelezo yake ni kama vile ambavyo nitakavyokuambia hivi sasa. Kwa hiyo maelezo yatakuwa kama haya yatakayofuata hivi sasa. Sasa nimeweka katika makundi fulani fulani ambayo makundi hayo yatakusaidia wewe kuweza kujua. Kundi la kwanza ni watu ambao nimewaita watu wa namba 1. Wale waliozaliwa tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 28, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. Tarehe 1, 10, 19, 28, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. Wewe tatizo lako kubwa la kukosa mafanikio kwanza kabisa linatokana na tabia ya unyonge. Acha unyonge, usiwe mnyonge kabisa katika jambo na kutegemea watu. Hiyo tabia achana nayo. Acha unyonge, acha kutegemea watu. Jitume wewe mwenyewe, hangaika wewe mwenyewe, kuwa mchangamfu. Ule unyonge wako achana nao. La kwanza. La pili, acha kujivuna. Unapenda sana kujivuna wewe. Acha kujivuna, acha kuringa, usipende kuwa kimbelembele katika mazungumzo. Watu wanazungumza, ushadakia maneno, wewe uko pale mbele unajifanya unajua sana. Hapana. Kuwa nyuma nyuma katika mazungumzo ili uweze kupata habari ambazo zitakazokusaidia. Tabia hiyo inawafanya watu wakimbie. Hiyo tabia yako kuwa kimbelembele katika maneno. Jambo kidogo unadakia, jambo kidogo unadakia. Kwa hiyo watu wanafanya kukimbie. Halafu tatu, tabia yako ya kutokuwa na subira. Unaonekana kwamba huna subira hata kidogo. Kila kitu unataka kifanyike haraka haraka tu. Kwa hiyo jaribu sana uwe na subira, na jaribu sana hiyo tabia, wachana na tabia ya kulazimisha mambo. Ukitaka jambo unataka kulazimisha lile jambo mpaka liwe, achana na tabia hiyo. Halafu mambo ya kujisifu, unajisifu, huna chochote lakini unapenda sana kujisifu. Kwa hiyo acha hiyo tabia ya kujisifu na haikusaidii. Kwa hiyo ukiacha hiyo tabia utaona mambo yako yatakwenda vizuri kabisa na utaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo hayo mambo matatu kwa watu waliozaliwa tarehe 1, tarehe 10, 19, 28, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. Kwanza, acha unyonge. Pili, usitegemee watu. Tatu, acha kujivuna. Nne, usipende kuwa kimbelembele katika mazungumzo. Halafu tano, jaribu sana uwe na subira, kuwa na subira katika mambo yako. Halafu sita, usilazimishe mambo, acha mambo yaende katika mlolongo au katika mkondo unaotakiwa. Na saba, acha kujisifu. Unapenda sana kujisifu, uonekane kwamba una kitu kumbe huna kitu. Kwa hiyo ukiacha mambo hayo utakuta kwamba mafanikio kwako yatakuja kwa wepesi kabisa. Wala huhitaji dawa, wala huhitaji kwenda kumuona mganga. Ukifanya mambo hayo basi mambo yatakuwa mepesi kabisa. Hilo ndo kundi la kwanza. Kundi la pili la watu wa namba 2 waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20 na tarehe 29, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya B au K au T. Kundi la pili hilo. Tatizo lako kubwa au tatizo lenu kubwa la kukosa mafanikio kwanza kabisa linatokana na kuwa na aibu sana. Mna aibu sana. Ondoa aibu yako. Hiyo aibu uliyokuwa nayo hebu iondoe. Usione aibu. Kama unataka kitu sema tu, usiogope. Pili, kutokujiamini. Jiamini wewe mwenyewe. Believe in yourself. Itakusaidia sana hiyo. Halafu jambo la pili, unatakiwa utumie nguvu wakati mwingine katika mambo yako, bila hivyo huwezi kupata. Wakati mwingine force, jaribu kutumia nguvu katika mambo yako. Sio kutumia nguvu upigane, tumia nguvu tu, lazimisha, fanya hivi, fanya hivi. Unatumia nguvu za aina fulani fulani za kibusara busara hivi ili uweze kupata. Halafu tatu, tabia yako ya kupenda kujishughulisha na mambo madogo madogo. Wenzako wanafikiria mambo makubwa, wewe unafikiria mambo mengine madogo madogo tu, au kutokuwa na mawazo ambayo hayaendani na hali halisi. Wenzako wanafikiria hivi, wewe unafikiria vingine. Unaona?
Au tabia yako ya kutokueleweka, watu hawakuelewi, wanakuwa hawakuelewi, au kupenda kusema uongo haikusaidii. Huna jambo lolote la kufanya, basi unataka udanganye ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo tabia achana nayo. Kwa hiyo kama ikiwa katika kundi la pili ambao waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20, tarehe 29, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya B au K au T, kwanza kabisa acha aibu, usiwe na aibu. Pili, jaribu sana kujiamini katika mambo yako. Jiamini katika mambo yako. Tatu, tumia nguvu wakati mwingine. Kama unataka jambo lako lifanyike, tumia nguvu. Nne, tabia yako kupenda kujishughulisha na mambo madogo madogo, mambo madogo madogo yasiyokuwa na maana, achana nayo hiyo. Tano, jaribu kutoa mawazo ambayo yanaendana na hali halisi. Kama uko pahali fulani, basi toa mawazo yanayoendana na hali ile ya sehemu ile. Hiyo ni namba 5. Halafu sita, tabia yako ya kutokueleweka. Jaribu watu wakuelewe. Uwe mwepesi watu wakuelewe. Halafu saba, acha kusema uongo. Usiseme uongo. Jaribu kuwa mkweli katika kila jambo. Kama una shida ya pesa, sema nina shida ya pesa. Lakini sio bwana babangu mdogo amekufa, sio mjomba kaugua. Mimi nina matatizo, nina shida ya pesa, basi mtu akusaidie. Maana mtu akija akigundua kwamba ulikuwa unamdanganya, wakati mwingine huwezi kupata. Kwa hiyo zungumza ukweli wako, sema ukweli wako, usiseme uongo. Kwa hiyo ukiachana na tabia hizo utakuta kwamba utapata mafanikio makubwa sana. Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu ni wale waliozaliwa tarehe 3, tarehe 12, tarehe 21 na tarehe 30. Tarehe 13, tarehe 3, 12, 21 na tarehe 30, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya C au L au U. Tatizo lenu kubwa nyinyi watu wa nyota hii, wa namba hiyo, kundi la tatu la kukosa mafanikio, kwanza kabisa ni kutokuwa na matamanio makubwa, au kuwa na matamanio makubwa kupita kiasi, au kutokuwa na matamanio kabisa. Maanake aidha unakuwa unatamani kitu sana au unakuwa kile kitu hukitaki kabisa. Kwa hiyo hiyo tabia achana nayo. Pili, unatakiwa uachane na tabia yako ya kujionyesha mbele za watu kwamba unajua zaidi kuliko wao. Unakaa na watu basi unajionyesha kwamba wewe unajua sana kuliko wale watu. Alafu tatu, tabia yako ya kutaka kudhibiti watu katika mambo yao au katika dili zenu inawafanya kwamba watu wakukimbie. Kwa hiyo hiyo tabia ukiachana nayo utaona mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo watu wa namba 3, tarehe 3, waliozaliwa tarehe 3, tarehe 12, tarehe 21 au tarehe 30. Mambo haya ya kufanya ndo haya, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya C au L au U. Kwanza kabisa jaribu sana kuwa na matamanio, sio makubwa sana wala sio usiwe na matamanio kabisa, lakini uwe kati kwa kati, kwamba ukitaka jambo basi lile jambo unalitamani. Halafu pili, achana na tabia ya kujionesha mbele za watu kwamba wewe unajua zaidi kuliko wao. Jifanye mjinga. Ukijifanya mjinga itakusaidia sana. Tatu, tabia yako ya kutaka kudhibiti watu. Mmefanya mpango basi unataka kwamba zile pesa zikishakuja zije kwako wewe, alafu wewe ndio uwagaie. Wewe jifanye mjinga mjinga tu. Kinyume nyume, uko nyuma nyuma, basi hata ukipewa kidogo leo utapata kidogo leo, kesho utapata kidogo, kesho kutwa utapata kidogo, na utakuta kwamba mambo yako yatakuwa yanakwenda. Lakini ukitaka kumepata wewe, imefanya mpango, sababu mpango umeshamfanyika, alafu umechukua zote umekaa nazo wewe, alafu unawagaia wenzio, mwenzako utaona yule bwana hafai hata kushirikiana naye. Kwa hiyo unakuwa hata hizo deal zenyewe huzipati. Kwa hiyo mambo yanakuwa hayaendi vile inavyotakiwa. Hilo ni kundi la namba 3. Kundi la namba 4, wale waliozaliwa tarehe 4, tarehe 13, tarehe 22 na tarehe 31, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya D au M au V. Tatizo lako kubwa au tatizo lako kubwa la kukosa mafanikio, kwanza kabisa linatokana na wewe kutojishirikisha na jamii. Jaribu sana kujishirikisha na jamii. Shirikiana na watu wenzio, nenda katika mazishi, nenda katika harusi, nenda katika sherehe. Kwa hiyo jishirikishe katika jamii, halafu jaribu sana kuelewa mambo haraka. Huelewi mambo, watu kukwambia jambo hulielewi. Kwa hiyo jaribu sana kuelewa mambo haraka. Pili, unatakiwa uachane na tabia yako ya kushindwa kuonesha hisia zako. Ukiwa umekasirika, onesha umekasirika. Ukiwa umefurahi, onesha umefurahi. Basi zile hisia zako zionekane, halafu watu watakuwa na kuelewa. Halafu tatu, acha tabia yako ya kufanya mambo yasiyoeleweka, hasa kuwa mkali au kununia watu. Unakuwa mkali mkali bila sababu yote tu, au unawanunia watu bila sababu yote tu. Kwa hiyo watu wanakuacha. Kwa hiyo kama ikiwa katika kundi hilo la namba 4, waliozaliwa tarehe 4, 13, 22, 31, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya D au M au V. Kwa hiyo kabisa, jambo la kwanza kabisa, jaribu sana kushirikiana na jamii na jaribu sana uelewe mambo. La pili, Unatakiwa uachane na tabia yako ya kushindwa kuonesha hisia zako. Onesha hisia zako, show them your feelings, alafu watakufanikiwa. Alafu tatu, acha tabia yako ya kufanya mambo yasiyoeleweka, hasa kuwa mkali na kununia watu. Kwa hiyo mambo ya kununia nunia watu achana nayo. Kwa hiyo katika awamu ya tatu ya kipindi chetu tutamalizia kundi la mwisho ili uweze kujijua ukitaka kupata mafanikio kwa kutumia haya maneno machache tu mtapata mafanikio namna gani. Kwa hiyo usiondoke, kaa hapo hapo. Katika awamu ya tatu nitamalizia makundi mengine yaliyobakia.
Umesikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Mimi napenda kusema asante sana kwake Maalim Hassan Yahya Hussein kwa kutujuza mambo mbalimbali.
Ukiwa una tatizo lolote linalohusu nyota yako, kama kuondoa mikosi, kupata mafanikio unayoyadhamiria kuhusu kazi, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, biashara, safari na kushinda mashindano ya aina yoyote, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, karibu kabisa na hospitali ya Ekenywa. Nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika dunia nzima. Kila mtu katika dunia akitaka asitake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Nyota hizo zina athari kubwa sana katika maisha yako, hasa ukienda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, ukifanya biashara ambayo sio ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambayo sio ya nyota yako bila kujua, basi mtapendana, lakini mwisho utakuwa mbaya. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, basi mambo hayo yatakwama na utajiona una mkosi. Nimeandika kipeperushi hiki kidogo ili kiweze kuwasaidia kufahamu kwa undani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota hiyo, ikiwemo siku yako ya bahati, rangi ya bahati, namba ya bahati, nani wa kushirikiana naye kimapenzi, kikazi, kibiashara, jiwe gani uvae, manukato gani yanakufaa, mafusho ya nyota yako, mambo muhimu ya kufanya, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo, chakula chako, magonjwa yako, mpaka nchi za kukaa kama una uwezo. Naamini kwamba maelezo utakayopata katika kipeperushi hiki basi ukiyatekeleza yatakusaidia sana. Na kipeperushi kinapatikana ofisini kwangu kwa bei ndogo tu. Kwa hiyo unaweza ukakipata kipeperushi hiki kupata maelezo zaidi kuhusiana na nyota yako. Haya, katika awamu ya tatu tunaendelea na mlolongo wetu ule wa namna gani unaweza ukapata mafanikio. Kwa hiyo tunakwenda katika kundi ambalo linalofuata, kundi la watu wa namba 5. Namba 5 waliozaliwa tarehe 5, tarehe 14, tarehe 23, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya E au N, au W. Tatizo lako kubwa la kukosa mafanikio, tatizo lenu la kukosa mafanikio, kwanza kabisa linatokana na malengo. Huna malengo. Jaribu sana uwe na malengo, jaribu sana uwe na dhamira, jaribu sana uwe na mwelekeo tangu mwanzo wa maisha yako. Maana tangu mwanzo wa maisha yako hujijui unakwenda wapi. Kwa hiyo kuwa na mwelekeo na malengo, alafu uwe na dhamira. Pili, unatakiwa uachane na tabia yako ya kuwa na jambo au mtu kwa muda mfupi. Ukiwa na mwanamke muda mfupi, ukiwa na mwanamume muda mfupi, ukiwa na rafiki muda mfupi. Tabia achana nayo. Kuwa na mtu kwa muda mrefu, umuelewe yule mtu, unajua namna gani anaweza kusaidia. Hii mambo ya kubadili badili marafiki mara kwa mara, achana nayo. Halafu tatu, tabia yako ya ulevi. Mambo ya ulevi acha, mambo ya ngono acha, mambo ya kucheza cheza kamari acha, kutokuwa mwangalifu, huna uangalifu wote, wewe mwenyewe hujiangalii na huna uangalifu, kwa hiyo tabia hiyo achana nayo. Na ukosefu wa adabu, wakati mwingine unakuwa huna adabu vile vile. Tabia ya kuchelewesha mambo, ukipewa jambo ufanye, basi jambo lile unalichelewesha. Kwa hiyo achana na tabia hiyo na utaona kwamba mafanikio yatakuja kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo kama ikiwa umezaliwa tarehe 5, tarehe 14, tarehe 23, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya E au N au W, basi kwanza kabisa jaribu uwe na malengo, kuwa na dhamira, jaribu uwe na mwelekeo, alafu acha tabia ya kuwa na mtu au jambo kwa muda mfupi, alafu acha mambo ya ulevi, acha mambo ya ngono, kucheza kamari, kutokuwa mwangalifu, ukosefu wa adabu na tabia ya kuchelewesha mambo. Hiyo inachangia sana wewe kukosa mafanikio. Kwa hiyo ukiacha tabia hizo utajikuta kwamba uko sawa kabisa. Kundi linalofuata ni watu wa namba 6. Namba 6 wale waliozaliwa kati ya tarehe 6, tarehe 15 na tarehe 24, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya F au O au X, F au O, F O X. Tatizo lenu kubwa la kukosa mafanikio kwanza kabisa linatokana na usumbufu. Jaribu sana usiwe msumbufu. Halafu jaribu sana usiwe mbinafsi. Halafu jaribu sana usiwe na wivu. Wivu maana wivu wako mwenyewe inakuwa sawa sawa, lakini usiwe na wivu kwa watu wengine. Halafu pili, unatakiwa uachane na tabia ya kusengenya watu. Mambo ya kusengenya sengenya watu au umbea umbea, acha hiyo tabia.
Au kuingilia mambo ya watu wengine. Bila hivyo huwezi kufanikiwa. Maana unapenda sana kuingilia mambo ya watu wengine. Kwa hiyo bila hivyo utakuwa huwezi kabisa kufanikiwa katika mambo yako. Kwa hiyo acha tabia hiyo. Jambo la kwanza kama nilivyokuambia, kama umezaliwa tarehe 6, tarehe 15, tarehe 24 au jina lako limeanzia na herufi ya F au O au X, kwanza kabisa acha usumbufu, usiwe mbinafsi, acha wivu, acha tabia ya kusengenya watu au kuingilia mambo ya watu wengine, utajiona kwamba unapata mafanikio makubwa kabisa. Kundi linalofuata ni watu wa namba 7 waliozaliwa tarehe 7, tarehe 16, tarehe 25, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya G au P au Y, G P Y. Tatizo lenu kubwa la kukosa mafanikio kwanza kabisa linatokana na kuwa na tabia ya kuwafikiria wenzako mabaya na kutomwamini mtu yoyote. Usimfikirie mwenzio mabaya au kutokumwamini mtu yoyote. Jaribu kuwaamini binadamu wenzio. Ukiwaamini binadamu wenzio, basi na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Pili, unatakiwa uachane na tabia yako ya kutumia ujanja ujanja katika mambo. Haya kutumia ujanja ujanja haikusaidii hiyo tabia. Ukiacha hiyo tabia ya kutumia ujanja ujanja katika mambo, utaona mambo yako yatakwenda vizuri. Au kutumia uongo au kutumia njia za kitapeli katika kupata fedha. Tumia njia halali ili uweze kupata fedha, utaona mambo yako yatakwenda vizuri sana. Tatu, tabia yako ya ulevi au mambo ya dhihaka dhihaka, mzaha mzaha, kupiga vijembe, hiyo vinakusababishia wewe kukosa mafanikio. Kwa hiyo kama ikiwa wewe ni mtu umezaliwa tarehe 7, 16, 25 au jina lako limeanzia na herufi ya G au P au Y, basi unatakiwa kwanza kabisa uanze usiwafikirie wenzako vibaya. Halafu jaribu sana kuamini binadamu wenzio. Halafu pili, achana na tabia yako kutumia ujanja ujanja katika mambo, uongo au njia za kitapeli katika kupata fedha. Halafu tatu, acha tabia yako ya ulevi au dhihaka au kupiga vijembe, vitakusababishia wewe kukosa mafanikio kabisa. Kundi linalofuata ni la wale waliozaliwa tarehe 8, tarehe 17 na tarehe 26, au kama iko jina lako limeanzia na H au Q au Z. Tatizo lako kubwa la kukosa mafanikio kwanza kabisa linatokana na kutokuelewana na watu. Jaribu sana uelewane na watu na kujifanya una hisia za huzuni wakati wote. Hizo hisia zako za huzuni saa zote unasikitika, achana nazo. Uroho, acha uroho au ulafi. Ulafi katika mambo yote, mpaka katika masuala ya pesa zinakusababishia utakwama. Alafu pili, acha tabia yako ya kupenda kujilimbikizia mali. Kila kitu unataka wewe tu, kila kitu unataka wewe tu, inakuwa mbaya. Alafu mbahili sana, acha ubahili uliokithiri au kupenda kuchokoza watu au kuudhi watu, vitakukwamisha katika mambo yako. Kwa hiyo ukiacha tabia hizo, kwa maana kwamba hayo mambo matatu: kwanza, jaribu kuelewana na watu, usijifanye unahisia wakati wote wa huzuni. Acha masuala ya uroho au ulafi au kupenda tabia ya kujimbikizia mali au ubahili uliokithiri au kupenda kuchokoza watu au kuudhi watu. Mambo hayo yanaweza ya kukwamisha. Kutokana na muda, basi wiki ijayo tutamalizia kundi la mwisho, ni watu wa namba 9, wale ambao waliozaliwa tarehe 9, tarehe 18 na tarehe 27, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya I au R. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu, tutawapa kundi la mwisho. Hayo mambo niliyokuambia ni mambo mepesi kabisa. Ukiyafanya hayo mambo utaona kwamba utapata mafanikio kwa wepesi. Hakuna haja ya kutumia uchawi, hakuna haja ya kutumia dawa, hakuna haja hiyo tabia tu. Ukifuata hiyo tabia niliyokuambia mimi au maelezo niliyokuambia mimi, basi utakuta mambo yako yatakuwa mepesi kabisa.
Mimi nasema asante sana kwake Maalim Hassan Yahya Hussein kwa kutujuza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya nyota. Kwanza ametupa utabiri wake wa wiki, lakini akaenda mbele zaidi akatupa njia ama nyanja mbalimbali za kupita ili kwetu yawe mambo mazuri ama mafanikio tuyafikie yale malengo yetu. Mimi nasema asante kwako pia, lakini asante kwa Kidodorita Makeup, lakini asante kwa Rakael Hotel. Wakati mwingine, mara nyingine. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Bye bye. Sijui.